Nishe na hii neema ya kufunga na kuomba. Ni siku chache tu, but after this kutakuwa na break up ya vitu, miujiza, ishara, maisha yako inakomaa, yani to mature in the things of God katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Kuna ufunuo, kuna mambo imeanza kutendeka. Kuna warogi tumeanza kuwajua, wale wanaroka ibada saa 6 usiku wamepatikana hapa kwa gate. Yeah, amepatikana hapa kwa gate. Papa papa papa, anafanya vitu zake vituko zake, anaambiwa we tunataka kuingia. Akimbia. Bwana asifiwe sana. Anaambiwa we tunataka kuingia. Anataka kuingia, akasema hizi vitu hatuwezi jua without prayer and fasting. Yesu akasema mambo mengine ni magumu mtume kuyaona. Utaona watu wakikusekesha na macho, lakini mioyo yao iko na uchungu, iko na ghadhabu, inataka wakumalize, wakuue. Bwana asifiwe sana. Si marafiki, they are your enemies. What you need to do is to rise up a standard of prayer, a moment of prayer. Ukizama kwa maombi, kuna vitu zitaonekana. Petro akaambiwa na Yesu, ni mchana lakini launch into the deeper places. Ule shinani.
Zeke, Arekata, Arekete, Arekezete, Erezete, Zekete, Zekatata, Zetetele baba, Erekezete. Unatawala Yesu, unatawala Yesu, unatawala Yesu. Rekezetete. Yesu, jaa ndani ya nyumba, jaa ndani ya nyumba. Utukufu wa Mungu ukajae, utukufu, utukufu ukajae ndani ya nyumba, utukufu ukajae, utukufu wa Mungu ukajae ndani ya nyumba, utukufu ukajae, ukajae in the name of Jesus. Repapapa zetetete. Utukufu ukajae, utukufu wako ukajae. Rezetete zeketete rezakatata. Kinanyenyekea rekezetete rapapapa repapapa rezetete rekezete rebabababa repapa zekata repapa. Jaa kila kona, jaa kila kona, kila kona, jaa kila kona.